Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa exclusive kabisa kutokea pande za Konde Gang Headquarters. Nazungumzia pande zile ambazo ndipo kambi ilipo ya Harmonize na timu yake nzima ya Konde Music Worldwide. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba siku ya leo ni kwamba kuna kitu ambacho kilitokea siku ya jana, namaanisha ni kwamba tour nzima ya Wasafi imeingiliwa walakini. Nikisema hivyo namaanisha kwamba tour ya Wasafi FM, Wasafi TV imeingilia dosari. Walikuwa wana tour yao inafahamika kwa jina la Tumewasha Tour, ambao walikuwa wanatembea katika mikoa yote ambayo wamewasha au mikoa yote ambayo Wasafi FM inapatikana na kuperform na vitu vingine kibao. Event ni nyingi sana huwaga zina happen na mambo yalikuwa ni bam bam, lakini tokea show ya tarehe 1 ambayo ilifanyika kule Dodoma, ni kwamba kutokana na issue ambayo ilitokea, incident iliyotokea kwa baada ya Gigy Money kupanda jukwaani na kuvua nguo kwa namna moja au nyingine, imesababisha Baraza la Sanaa kwanza kabisa kumfungia Gigy Money kwa miezi 6, na pia vile vile TCRA, mamlaka ya mawasiliano, imefungia media ya Wasafi TV. So kwa namna moja au nyingine itakuwa imeaffect tour nzima ya Wasafi Tumewasha Tour. Hivyo basi ni kwamba alichokifanya Harmonize ni kwamba ametumia nafasi, wanasema kwamba unatumia fursa pale pale kwenye upenyo ndipo wewe unaweka jiwe pale. So kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kwamba baada tu ya kuannounce, baada tu ya kutangazwa kwamba media ya Wasafi TV imefungiwa kwa muda wa miezi 6, ni kwamba Harmonize naye pia ameamua kulaunch au kutangaza tour yake mpya kabisa ambayo itaanza kutake place hivi karibuni, na tayari ameshatangaza, ameweka tangazo kuhusiana na tour hiyo, jina na inakuwa imebeba vitu gani, na pia vile vile ukiachana hilo ametangaza sehemu au maeneo ambayo atakuwa anazunguka kwenda kuperform. So ni kwamba baada tu ya tour ya Wasafi Tumewasha Tour kuingia kidogo mambo fulani hivi, yani kutikisika kidogo, kuingiwa walakini, kama nilivyosema hapo mwanzoni ni kwamba sasa imekuja tena tour mpya kabisa ya kutoka kwake Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ni kama vile amereplace Wasafi baada ya Wasafi kufeli kwa namna moja au nyingine, basi Harmonize ameamua ndo muda murwa kabisa, muda mwafaka wa kwake yeye kutumia nafasi hiyo na kulaunch tour yake inayofahamika kwa jina la In the Club Tour kutoka kwao Konde Music Worldwide. Kama nilivyosema ni kwamba Harmonize naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wako vizuri sana katika swala zima la kutumia fursa na kuhakikisha kwamba mziki wake unazidi kwenda mbele. Hiki ni kitu kizuri kwa msanii, wala sio kitu kibaya. Kwa hiyo Harmonize amefanya hivyo, amelaunch tour yake hiyo hapo, ameshaitangaza. Hopefully labda kutakuwa na conference au kutakuwa na vitu vingine, lakini tutazidi kupa update zaidi. Lakini kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti video ya tangazo la tour hiyo ambayo inafahamika kwa jina la In the Club Tour kutoka kwao Konde Music Worldwide, ambapo ameandika pale chini kwa kaweka caption inayosomeka kwamba "Yo my people", yani bwana watu wangu we, kwa muda mwingi sana tumekuwa tukikutana viwanjani, tumekuwa tukiandika historia kibao, tumekuwa tukiimba na kufurahi kwa pamoja. Thank you 2021, it's another vibe. Amesema kwamba tunashukuru sana huu mwaka huu 2021 tunakuja na mizuka mipya. Alafu akasema kwamba I am calling my friends to the club, yani nawaita marafiki zangu wote tuingie club. Alafu akasema kwamba let's turn up, tuwashe maximum watu 2000 na sio zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni kwamba hii tour bwana ya Harmonize itakuwa ina take place katika club, yani atakuwa anaenda sehemu fulani and then wanachagua club ambao watakuwa wanafanya show ambapo watu watakuwa wazidi watu 2000 humo ndani. So ni kwamba tiketi, kata tiketi yako mapema, na pia vile vile akasema kwamba sasa ratiba itatoka, hakikisha unakata tiketi yako mapema with Konde in the Club Tag your favorite club in your city, akiwa anamaanisha kwamba kwa hiyo atakuwa anaenda sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni watu tu kupendekeza kwamba awe anaenda kuperform katika klabu ipi. Hii hapa inaweza ni mbonge moja la fursa sana kwa upande wa Harmonize, kwa sababu katika swala zima la kupiga pesa, it means kwamba akienda kwenye klabu fulani kuperform, basi moja kwa moja kutakuwa kuna vyanzo vingi sana vya pesa, ikiwemo klabu yenyewe pia itakuwa inamlipa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu atakuwa kama vile amepromote. Kwa hiyo hapo inakuwa kama vile ni sponsorship deal ya namna moja au nyingine. Kwa hiyo maana kwamba Harmonize akienda, kwa hiyo hapo kuna nafasi nyingi sana za Harmonize kupiga pesa ukiachana na swala zima la ticket, pia vile vile issue ya sponsorship kwa kila klabu ambayo anaingia. So watu wamepokea vizuri sana, ambapo comment zimekuwa ni nyingi na comment nyingi sana zinaonyesha ziko positive, wakiwa wanamsupport Harmonize kwa club, kwa hii idea yake aliyokuja nayo ni kwamba show inaitwa In the Club. Kwa hiyo ni kwamba show ambayo itakuwa ina take place katika club. Kwa hiyo atakuwa anaenda katika club tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti akienda kuperform. So ni kwamba baada ya kuposti hivyo basi ni kwamba Harmonize tena akaja akaposti ratiba nzima au schedule tunaweza kusema hivyo. Ameposti hapa Harmonize muda mfupi tu baadaye schedule nzima ya In the Club Tour, ambapo ameposti pale sehemu ambazo atakuwa anakwenda kwa mwezi wa Januari. Kwa mwezi wa Januari kuanzia tarehe 29 mwezi wa kwanza atakuwa kule Mwanza, alafu tarehe 31 mwezi wa kwanza atakuwa Kahama. Kwa mwezi Februari, yani mwezi wa pili, ni kwamba Mpanda atakuwepo tarehe 21 mwezi wa pili, tarehe 24 mwezi wa pili atakuwepo kule Katoro, tarehe 26 mwezi wa pili atakuwepo Morogoro, tarehe 28 mwezi wa pili atakuwepo Dodoma, tarehe 3 mwezi wa pili atakuwepo Shinyanga, alafu tarehe 5 atakuwa Bukoba, tarehe 7 atakuwepo kule Muleba, tarehe 10 mwezi wa pili atakuwa Geita, alafu tarehe 12 atakuwepo Iringa, tarehe 14 atakuwepo Mbeya, tarehe 17 atakuwepo Sumbawanga, tarehe 19 atakuwa Katavi. Alafu tunakuja mwezi wa tatu, yani mwezi Machi, ni kwamba tarehe 3 mwezi wa tatu atakuwepo Tabora, tarehe 5 mwezi wa tatu atakuwepo Tanga, tarehe 7 mwezi wa tatu atakuwepo Moshi, tarehe 10 mwezi wa tatu atakuwa Arusha, tarehe 12 mwezi wa tatu atakuwa Babati, tarehe 14 mwezi wa tatu atakuwa Karatu, tarehe 17 mwezi wa tatu atakuwa Manyara, na tarehe 20 mwezi wa tatu atakuwepo katika klabu mojawapo kule Tanzania visiwani, na maanisha Zanzibar. So Konde Boy ameandika hivyo, lakini kuna vitu vingine kibao amevizungumzia. So cha msingi zaidi ni kwamba tutakuwa tunakupa update zaidi, lakini hii idea ni kwamba hatujawahi kuiona kwa muda mrefu, yani mtu anafanya tour ambayo tour hiyo itakuwa inahusisha yeye kuperform ndani ya club, kwa sababu amezungumza kwamba kwa issue nzima ya kuperform katika stadium, yani katika viwanja, ameshafanya sana na ameshaandika historia nyingi, kwa sababu amesha perform sehemu tofauti tofauti. Alishawahi kuperform Mbagala, alishawahi kuperform pia pande za kule kwao, ni kwamba anaendaga mara kwa mara kule, tunazungumzia kule Tandahimba kule, ni kwamba Mtwara huaga anaenda sana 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 uwanja wa Nangwanda sijaona huaga ameshaenda kuperform mara kibao. Kwa hiyo hapa ni idea mpya kabisa exclusively kutoka kwake Harmonize. So hopefully ni kwamba itaenda vizuri na tutazidi kupa update zaidi. Cha msingi zaidi, ukiwa kama mdau, hakikisha una comment maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi. Oh yeah.